DSM Flavor.
Bana, time ya red card ndio hapa, na wewe ndio referee wa mchezo wa Bongo Fleva. Nani unataka umpe kadi nyekundu leo?
Umeni surprise, ila naongea kweli, hii kadi nampa Nay wa Mitego. Yes, atoke nje ya mchezo mimi niingie. Fast sana.
Kwa hiyo Nay wa Mitego anakula kadi nyekundu.
Kabisa sasa hivi, yes, namuonyesha hii hapa.
Muonyeshe. Taja jina lake.
Nay wa Mitego, chukua red card hii hapa. Tena nje ya mchezo kabisa, acha na hiyo studio yako funga.
Nje ya mchezo.
Yes, good.
Hatari.
Yeah.
Mbona umempa kwa hasira kiasi hicho?
Kwa sababu anakera sana. Yeah.
Anyway, hakuna kadi ambayo inatoka bila kuwa na makosa, tunafahamu hilo.
Yes.
Sasa tuambie makosa makubwa ya Nay wa Mitego mpaka unaamua kumpa kadi nyekundu ni nini?
Ya, anaangalia sana kwenye mapungufu ya watu kuliko mapungufu yake mwenyewe kwanza. Nobody perfect. Hakuna aliyetimia na aliyekamilika. Sije kuona nyimbo anajiimbia mapungufu yake, anaimba mapungufu ya wenzake. Yeye sio nabii, yeye sio Mungu. That's ndio maana anaamua kumchana hapa sasa hivi. Pia yeye anaita wengine labda wasanii wa Bongo Movie nani ni dada zetu, sometimes anaita malaya nini, wakati yeye mwenyewe hajaoa na ana watoto kibao nje ya ndoa na bado anawachiti mademu na anafanya nao kwa sababu ana jina na nafasi. Red card hapa faster sana.
Kwa nani hiyo red card?
Yeah, kwa Nay wa Mitego. Yes.
Ah, mwanangu hatari sana.
Yeah.
Kwa hiyo Nay wa Mitego anakula kadi nyekundu, anatoka nje ya mchezo au vipi eh?
Kabisa, yani kabisa bila chenga kabisa, atoke nje ya mchezo, uwanja achie, amwachie Mr Finest kwanza afanye kitu kingine kikubwa na tofauti kwenye ulimwengu wa Bongo Flava. Yes.
Asante Finest. Bana, kama ndio kwanza unajiunga na sisi, hapa ni DSM Flavor Bonge Moja Show ambayo inakuletea mastaa wapya ambao wanaingia kwenye kiwanda cha Bongo Flava, na inakuwa ni noma sana kwa sababu wewe ni mtu wetu wa nguvu.
Asante sana.
Tunasema endelea kutumia bando tamtam la T-Pesa na endelea kutumia sabuni za Azania Group of Companies ambazo zinatengenezwa na Azania Group of Companies wenyewe ambazo zinapatikana mpaka kwa Mangi. Ukifika kwa Mangi sema nahitaji sabuni ya unga ya Azania King Limau na Azania Marhaba, utakuwa umetisha kinoma noma. Au vipi eh? Bado niko na Finest. Finest bana, leo umempa kadi Nay wa Mitego, mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye kaanza zamani kidogo, ni nguli kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
So baada ya kumpa kadi nyekundu, Nay anakaa nje ya mchezo.
Yeah.
Hebu tuambie, Nay unamshauri akafanya shughuli gani kipindi ambacho atakuwa nje ya mchezo wa Bongo Flava?
Yes. Yeah, ili asife njaa akawe bouncer tu.
Aka?
Bouncer, yes.
Eh?
Yeah, akawe back ya watu maarufu kama Mr Finest. Mimi nitampa ajira kwa sababu that is my time.
Kwa nini awe bouncer wako?
Yes, awe bouncer. Kwa sababu anapenda maugomvi ugomvi, awe bouncer. Yeah.
No, jamaa.
Itakuwa poa sana awe bouncer.
Sasa utamlipa vizuri.
Vizuri tu, wala sio na hofu, awe bouncer, yes.
Hatari sana Nay.
Yeah, serious, awe bouncer wangu.
Obwai, umesikia Nay wa Mitego ameshauriwa akawe bouncer wa Finest.
Yeah. Kwa sababu anapenda ngumi ngumi, sio mwanamuziki of course. Yeah, kwa hiyo mimi namkaribisha kwenye micro awe bouncer wangu, kila kitu kitakuwa poa.
Hatari sana.
Yeah.
Hatari sana. Huyo ni mwanetu wa nguvu au vipi bana?
Yeah.
Hapana, neno lako la kumalizia ni lipi kwa siku ya leo?
Yeah, Mr Finest Chicha ni bongo artist mkubwa. Mimi nawaambieni ni mkubwa kwa sababu najiamini kwa kile ninachofanya, kipaji ninacho, sibahatishi na natumia nguvu, akili kwa ajili ya kuwafikishia ngoma kali mashabiki wangu. Nimeachia ngoma hiyo inaitwa Moto, ina video na audio. Na ukiingia YouTube unaikuta sasa hivi. Pia wasisite kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, kwenye Instagram yangu, au sio? Mr Finest, Mr slash Finest slash TZ Instagram, waingie kwenye bio yangu watakutana na ngoma kali, video kali sana. Pia kwenye YouTube channel yangu waingie pia wasubscribe pale, waingie wa download ngoma kali sana. Mimi nawaambia ngoma kali sana. Ngoma inatibu malazi kwanza. Hii ngoma inatibu malazi yote, inatibu njaa. Unajua inatibu frustration, yani zile msongamano wa mawazo, na inatibu lonely, upweke.
Ndio.
Hii ngoma inatibu yani ukosefu wa kazi. Alafu inatibu kitu kimoja kinaitwa UKM, yani upungufu wa kisi mwilini. Wabongo wengi wanaumwa huo ugonjwa.
Asante sana Finest.
Yeah.
Tuishi na ngoma gani nyingine ya kwako hapo?
Yeah, tuishi na kidogo niwalete kwenye maadhi mengine. Tuende kwenye Odama. Odama, hiyo Odama ndo ikaja wa moto.
Odama.
Kwa hiyo Odama ikaja wa moto. Niliachia ngoma mbili, hiyo Odama na Sikuamini. Kwa hiyo acheze kote.
Sawa.
Yeah.
Bana, DJ O Boy kwenye 1 and 2, professional DJ ndio anayegusa zile ngoma kali. Tunaondoka, tunaanza na ngoma ya Odama, tutakwenda kwenye mixing zako, alafu tukirudi tutakuja kuaga hapa. Au vipi bana? Niko na Finest is in the building kama kawa, lakini pia niko na kaka mkubwa Meki kuhakikisha kwamba anasimamia kila jambo linakwenda sawa na ndio mpango mzima. Au vipi eh? Twenzetu bwana O Boy.
DSM Flavor.
Final, Mr. Final. I love My sweet darling. Mr. Final, Mr. Final. Kisura maraika, twende Dubai Amerika, tupite Jamaika, kunywa maji kwa birika baby. Tena siwe mwoga kama kunguru, yangu usimama bila puturu, nashuka mpaka viwanja vya Ikuru, dube dube na mwaga wazungu, penzi langu kwako limetia fora fora fora, eh. Napenda nyuma jinsi ulivyoshona shona shona, eh. Kamwendo kama unakata kona kona kona, eh. Nikikuona kama mgonjwa mimi napona pona pona, eh. Odama, eh. Odama odama, eh. Odama odama, eh. Odama odama, eh. Odama.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.